Bwana, karibu Msasa Online. Hii ni Msasa Sports. Tuna taarifa hapa ambayo inaeleza kuwa kocha wa Yanga Sports Club ametaja majina ya wachezaji 25 watakaosafiri alfajiri ya Jumamosi ya kesho kuelekea nchini Sudan. Yanga Sports Club inaelekea Sudani kwa ajili ya mchezo wa marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal. Mchezo wa kwanza uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, hivyo Yanga Sports Club kuwa na ulazima wa kushinda au kupata sare ya mabao mawili ili kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Msafara huo ni pamoja na wafuatao ambao wataongoza kikosi. Tukianza na magolikipa hapa ni Djigui Diarra, lakini pia Msheri pamoja na Eric Johola. Defenders ambao wataambatana kwenye kikosi ni pamoja na Baraka Mwamnyeto, Yannick Bangala, Dickson Job, Ibrahim Abdalla Bacca, lakini pia Wadol Shaban Juma, Kibwana Shomari, Mutambala Lomalisa, David Bryson pia. Haya, kwenye upande wa midfielders ambao watakwenda ni pamoja na Faisal Salum, Khalid Aucho, Gaeli Bigirimana, Zawadi Mauya, Faridi Musa, Dickson Ambundo, Jesus Moloko, Kisinda Tuisila, lakini pia Bernard Morrison. Lakini pia kwa upande wa forward ambao wataambatana kwenye kikosi ni pamoja na Steven Aziz Ki, Yusuf Athmani, Clement Mzize, Heritier Makambo, lakini pia na Fiston Kalala Mayele, ndio ambao wataungana kwenye kikosi cha Yanga ambacho kitakwenda siku ya kesho alfajiri kule nchini Sudani kwenye mchezo wa marudiano. Nimeshakwambia kwamba Yanga anatakiwa kushinda walau mabao 2-2, yani sare hiyo, lakini pia aweze kushinda, ndio itakayokuwa imemfanya aweze kuenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo kila laheri kwenye klabu ya Yanga katika safari hiyo. Subscribe ili uendelee kupata update zote kuhusiana na mchezo wa Yanga ambao utakwenda kuchezwa kule nchini Sudan. Msasa kisasa zaidi.